Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chetu cha Pepo ya Mwanamke, na leo inshallah tutaingia katika hadithi yetu ya tatu ambayo inasema wasia kwa wanaume kutokana na wanawake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam istawsu binnisai khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhila'i wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lah fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktuhu lam yazal a'waj fastawsu binnisai khaira. Rawahu al-Bukhari. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radha Mwenyezi Mungu zimwendee juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, istausu binnisaa, usianeni au takeni wasia katika kuchunga haki kwa wanawake. Fa innal mar'ata khuliqat min dhala'i, kwani hakika ya mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu, ubavu uliopinda, ubavu. Wa in a'waja shay'in fi dhulai a'lah, na hakika kitu kilichopinda zaidi katika ubavu ni sehemu ya juu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukitaka kunyoosha utauvunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, na ukiuacha hautoacha kupinda. Fastausu binnisai, basi usianeni kwa wanawake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhabarisha katika kuchanganyika na wanawake, tuhusiane baina yetu kwa kuwafanyia ihsani na kuishi nao kwa wema. Hadha amru lilazwaji, jambo hili ni la mume, akina waume wanaambiwa, wal abai, na kina baba, wal ikhwa, na makaka hao, wa ghairihim, na wasiokuwa hao, an yastausu binnisai khaira, yani wahusiane au wahusiane kwa wanawake katika mambo ya khairi. Wa an yahsinu ilaihima, yani hapa wanatakiwa hao mababa, makaka, waume wakae na hawa wanawake, wakae nao, waishi nao, wawafanyie ihsani, wakae nao kwa wema. Wa alla yudhlimuhunna, na vile vile wanatakiwa wasidhulumiwe. Na vile vile wa ayatu huquqahunna, wanatakiwa pia wapewe haki zao. Mfano kama mume anatakiwa ampe haki zake za makazi, za kula, za mavazi, wa ghairi dhalika, na mengi yaliokuwa hayo. Wa an yuwajjihuhunna ila alkhair, na vile vile wanatakiwa hawa mababa, makaka na wengineo wawaelekeze wale wanawake katika mambo ya kheri, kama kutoa sadaka na kumsisitiza katika mambo ya ibada ambayo sote tumejua kama tumeletwa duniani kwa ibada. Wa hadha alwajibu ala aljamii, huu wajibu huu wa kuhusiana ni wa watu wote. Liqaulihi alayhi salatu wasalam, istausu binnisai khaira, yani kwa ile kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema istausu binnisai khaira, yani usianeni au takieni wasia katika kuchunga haki kwa wanawake. Wayambaghi alla yamnaa min dhalika, na vile vile hapa haitatikani kwa yule mwanamke kuzuiliwa, yani hayo mambo ambayo tuliwataja hapo juu. Kaunuha qad tasiu fi baadhi ahyanan, wakati mwingine yule mwanamke hutokezea ndo kama hivyo, ndo upungufu tushaambiwa, manake mwanamke ni mwenye upungufu. Kwa hiyo asiachukulie yule mtu baba au kaka au mwingineo au mume, fi baadhi ahyanan ila zawjiha wa aqaribiha, kwa mumewe au akaribu zake wale kina makaka hao na mababa, bilisani. Wakati mwingine mke hukosea au mwanamke hukosea kupitia mdomo wake au fi'liha, au vitendo vyake, matendo yake. Na hii yote kwa sababu gani? Liannahunna khalakahunna min dhala, kwa sababu yaya kufanya yote kukosea kwa ulimi wake, kwa matendo, kwa sababu ni kutokana na vile ambavyo alivyoumba na alivyoumbwa mwanamke. Mwanamke ameumbwa katika nini? Katika ubavu ambao ubavu huo umepinda, kwa hiyo huwezi kunyosha. Walihadha wulida fil hadith, na kwa haya wulida fil hadith al-akhar, hadithi nyingine, ma raaitu min naqisa aqli wa din, Adhhaba lubi rajul alhazim min ihdakunna. Yani hii hadithi inasema ma raaitu, sijamuonapo, min naqisa akili wa dini, mpungufu wa akili na dini, adhhaba lubi rajul, ambayo huondosha uelewa wa mwanamme aliyekuwa madhubuti, mwanamme ambaye anajiamini, ambaye anayejiamini, yani min ihdakunna, kuliko mmoja wenu. Manake juu ya kuwa sisi tumeumbiwa na mapungufu, lakini mbele ya wanaume mwanamme anakuwa mdhaifu sana kwa mwanamke, na ndio maana sisi tunatumia silaha zetu kwa uzuri, mfano kama macho na mengineo, ili yani manake nakusudiwa hapa, unaweza kumteka mwanamme ambaye mwenye akili timamu, tayari anaojiamini na kujielewa kabisa. Na inakusudiwa naqisa la akili, maana yake sisi haikusudiwi kuwa ndo hatuna akili wanawake. Yani hapa inakusudiwa sisi upungufu wetu uko hivi, kuwa shahada yetu sisi, ushahidi mwanamke, ushahidi unakuwa wanawake wawili, wanaume inakuwa ni mmoja, na ndio maana tukaambiwa naqis al-aql. Na inavyokusudiwa naqis dini, hii inakusudiwa yani upungufu wetu kwenye dini uko wapi? Ni pale kuwa mwanamke kuna baadhi ya masiku anakuwa hafanyi ibada, manake anakuwa yuko free. Allah mwenyewe amempa neema hiyo, na sio kwamba labda kwa kuitaka hii ni Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala free. Jambo nakusudiwa ni yani kuwa kupata siku za hedhi na nifasi, mwanamke hedhi na nifasi, mwanamke anapojifungua pia siku 40 ikiwa 60, anakuwa hatakikani mwanamke yule kufanya ibada yoyote kama kuswali na kufunga na kuendelea na mengine. Faida za hadithi, kwanza, maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuishi na wanawake kwa wema. Kwa wema kwanza, na vile vile kustahamiliana na kuvumiliana. Kwa sababu mwanamke tumeambiwa ameumbiwa katika ubavu na ubavu uliopinda. Kwa hiyo lazima mwanamume awe na stahamala na mkewe na awe na subra. Faida ya pili, uhifadhi wa Waislamu kwa mwanamke. Na kumhifadhi mwanamke ni kuweka usalama katika jamii. Na kama vile tunavyosema msemo ambao maarufu, ukimwelimisha mwanamke mmoja ni sawa umeelimisha jamii nzima. Ya tatu, katazo la mume kumlazimisha au kutaka yule mwanamke aishi kama vile anavyotaka, kama vile yeye anavyoishi mwanamume, wakati mwanamume ameumbwa vingine kwa mchanga na mwanamke, yani inakusudia mwanamume ameumbwa vingine na mwanamke ameumbwa katika ubavu kupitia kwa mwanamume yule yule ambao ubavu huo tumeambiwa umefanya nini? Umepinda. Kwa hiyo huwezi kulazimisha jambo hili, ni mustahil. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.